Mzigo unaanzia na huyu jamaa ambaye anaitwa Bobby. Mchizi anatoka familia ya kishua sana. Mara nyingi huwa anarushana maneno na baba yake utazani mmemwenza. Dogo ni anapenda anasa ile mbaya. Yaani hana heshima kabisa kwa wazazi wake. Basi Mr. Olamide ni baba yake Bobby, huyu mzee ni bonge la bilionea. Mchizi baada ya kukunjana na mzee wake akasipa zake kwenda kudundika baa. Huyu mama anaitwa Miss Chaka, ni mama yake Bobby. Anampenda sana kijana wake, hivyo mara nyingi mzee anapokuwa kakunjana na mtoto wake anamwambia kwamba ongea na kijana wako. Sasa kama nilivyokuambia, dogo anapenda anasa kinoma. Yaani mchizi maisha yake ni kila siku miluko tu. Jamaa nao rafiki zake hao ndo wanamdrive madi. Kwa hiyo maisha ya kutumia pesa kwa ajili ya anasa, haya ndo anaona maisha kwake. Haya, baada ya kudundika baa na watoto wakali, mwana mpotevu ndo anarudi nyumbani. Kwa upendo wa dhati mama alikuwa anamsubiria mwanae, lakini dogo alimshiti pale mama yake kwamba tutaongea kesho, maza unachonga sana. Sasa Miss Chaka aliamua kutafuta mfanyakazi kwa ajili ya kuwasaidia kazi za pale nyumbani. Basi Juli ni mdada aliyepatikana kwa ajili ya kuja kuwasaidia kazi katika hii nyumba. Ni binti ambaye yuko makini sana, pia anajielewa. Alipatiwa maelekezo ya kutosha kuhusiana na kazi yake pia na mshahara wake. Hii hapa ni likapu bomba sana ya movie inayoitwa Flipside. Kuweza kuipata movie hapa ikiwa full ni rahisi sana. Shuka description pale utakuta linki nimekuwekea. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kutangaza na E7Pass collaboration na mambo mengine kama hayo, maelekezo yote yanapatikana description namna ya kuweza kutupata. Hii ni channel ya E7Pass inayokupatia tabasamu lakini pia inayoleta mwanga kwenye jamii. Jenga jamii mpya nasi kwa kuacha comment, subscribe lakini pia share. Bonge la movie ili hapa nimeleta kwako 247 Vortex Star. Na kusiweze kuwa nami mwanzo mwisho ili tuweze kwenda sambamba. Basi Julie alianza kufanya kazi katika hii nyumba. Mara nyingi Bobby huwa anapenda kupikiwa chakula special. Yaani kama familia wanakula wali maharage basi apikiwe chakula cha tofauti. Ndivyo wazazi wake wamemlea toka akiwa mtoto, kwa hiyo anakuja kuyafanya hayo hadi kwenye umri wa utu uzima. Alimgombeza sana mdada wa kazi, lakini pia akawa amekinyali chakula. Mzee alijitahidi sana kuweka sauti yake kumzuia kijana asiondoke mezani, lakini why? Bobby anawadharau wazazi wake ile mbaya. Mama yake ni kila siku kumtetea kijana wake kwa sababu hana mtoto mwingine ila Bobby. Julie baada ya kuona picha aliyocheza hapa leo, Bobby alichoka. Alijisemea mwenyewe tu. Yaani ushukuru sana umepata aina hii ya wazazi. Yaani kama ungekuwa umezaliwa na aina ya wazazi walionilea mimi, hamna rangi ungeacha ona. Yaani mtoto anaongea na baba yake kama mmemwenza. Sasa siku zikawa zinazidi kwenda katika hii nyumba, jamaa alikuwa anamuendesha Julie kinoma. Yaani dogo ana majivuno ile mbaya, anatumia pesa za baba yake katika kuwafanya watu wengine waonekane kama takataka. Dogo alihitaji juisi ya matunda, wakati wa matunda ndani yalikuwa yameisha, hivyo alimuita Julie amtengenezee juisi, akaambiwa kwamba matunda yameisha. Badala ya kumpatia pesa mkononi aende akanunue matunda, alimtupia chini aokote kama mbwa. Lakini pia huku akimwambia kwamba unazo dakika 10 tu za kuweza kunitengenezea juisi. Yaani ndani ya dakika 10 aende akanunue matunda, ndani ya hizo hizo dakika 10 atengeneze juisi. Hivi inatosha kweli? Lakini Julie alisema no wahala, kuna siku yako tu. Basi kama nilivyokuambia, jamaa anashawishika sana na aina ya marafiki ambao wanakuwa karibu naye kwa sababu tu ya pesa alizonazo. Mzee aliingia ndani pale, kijana hata kumsalimia baba yake hakuna. Aliumia sana huyo mzee, yani baada ya kumpatia elimu iliyo bora, kumpatia kila kitu anachokihitaji, hakuna kitu alichowahi kukikosa katika maisha yake, ila haya ndiyo malipo anayotulipa. Basi maza huyo alikuwa na mawazo sana, akawa amemuita Julie kwa ajili ya kuongea naye. Alimuuliza kwanza kama ana mtoto ili aweze kujua kama anaweza kusimama kama mama. Julie akasema kwamba nilikuwa ni mama mwenye watoto wawili, lakini mume wangu na hawa watoto wawili wote walifariki katika ajali. Sikuwa na kitu kingine tena, na hapo ndipo nilipoanza kufanya kazi kwenye nyumba za watu. Mama huyu aliumia sana, lakini pia alimpatia pole Julie baada ya kusikia mkasa. Waliongea mengi sana kwa siku ya leo. Mama huyu alikuwa kwenye mawazo sana, akifikiria nini hatima ya kijana wake. Lakini Julie alikuwa pale na akasimama kama mtu wa kumtia faraja huyu mama. Sasa kunayo siku ambayo familia walihitaji kutoka kwenda kwenye harusi. Mzee alimwambia kijana ajiandae kesho yake waende, lakini sasa leo asubuhi kijana hayupo nyumbani. Mzee alijua hili ni bonge la dharau, akamwambia mke wake waende zao. Lakini kabla ya kuondoka, mama huyu aliacha maelekezo kwa mdada wa kazi kwamba tutarudi kabla ya jua kuzama, lakini Bobby atakaporudi mpikie chakula anachokipenda. Sasa muda ulienda sana, takriban saa 6 usiku bado wazazi hawajarejea nyumbani. Julie alikuwa na mawazo akijiuliza ni nini kinachoendelea kwa sababu hata kwenye simu hapatikani. Baada ya muda kidogo Bobby naye ndo anarejea nyumbani. Akamuuliza, mbona umechelewa sana na kupigia simu zangu na kutumia message ujibu? Eti mbona umechelewa sana nini? Unaniuliza hivyo kama nani? Hebu acha masiala yako basi, kuwa serious. Wazazi wako wameondoka toka asubuhi mpaka sasa hivi hawajarudi na simu zao hazipatikani. Sasa dogo alijaribu sana kuwapigia simu wazazi wake lakini hazipatikani kabisa. Sio baba yake wala mama yake, wote namba zao hazipatikani.
Sasa kesho yake asubuhi wanapata taarifa kwamba wazazi wametekwa. Wametumia kamera za mji kuweza kujua ni wapi tukio lilipofanyika. Ila kitu pekee walichofanikiwa kukipata ni gari ambalo wazazi wake walikuwa wakilitumia. Lakini huyu ofisa alimtoa hofu mshikaji kwa kumwambia kwamba kesi inashughulikiwa na wataweza kuwapata wazazi wake. Hizi taarifa zilimfanya mchizi anyong'onyee sana na kujigundua kwamba anawapenda sana wazazi wake. Sasa kama kawaida jamaa aliwachukua machizi wake wakaenda zao baa kupiga vyombo. Ile kufanya malipo kadi zake zote mshikaji zimefungiwa. Basi manager alichokifanya alichukua funguo ya gari, atakapopata pesa ya kurudisha ndo aje achukue funguo yake. Sasa ukitaka kuwajua rafiki wa nyakati za raha ni kama hawa hapa. Baada ya kumuona mchizi wao ameingia katika shida, wao wakasipa zao. Bobby alirudi nyumbani akiwa na hasira sana, anataka kuzimalizia hasira zake kwa huyu mfanyakazi. Jamaa alikuwa anamfokea sana Julie akimuona kama ni binti wa makamo yake tu na anamweza. Julie aliona kwamba wazazi wake hawapo, hivyo akiendelea kumlealea huyu kijana ataharibikiwa hapo baadaye. Akamwambia sasa ngoja nikuoneshe namna ya kuongea na watu waliokuzidi umri. Alimfinya hayo masikio yake akimwambia kwamba wewe ni kijana ambaye naweza nikakuzaa. Jamaa alijaribu kumtishia Julie lakini wapi. Akamwambia kwamba kuanzia leo naomba uniheshimu mimi kama mama yako na usinione kama ni binti wa makamo yako. Sasa kesho yake asubuhi tizi limeanza. Jamaa akaamshwa na bakuli na mwiko. Amezoea kulala mpaka saa 4 wazazi wake wakiwepo, lakini leo saa 11 anaamshwa ende akadeki nyumba. Julie alimwambia kwamba anakupa dakika 15 uamke utandike kitanda chako pia uswaki. Ukimaliza usafishe na kudeki nyumba, pia uje jikoni unisaidie kuandaa chakula. Mchizi alihisi kama vile ni mkosi na mwandama kwa sasa hivi kwa sababu hakuna mfanyakazi alitokea akamwendesha kama Julie. Haya, kuna siku tena mchizi kamaliza kula chakula akamwambia vizuri tu, asante chakula anti. Julie akamwambia asante kushukuru mwanangu, lakini sasa mbona umeacha vyombo mezani? Mchizi kwa sababu ameshazoea kula na kuacha mezani akasema kwamba nimeacha uje utoe. Ila yeye mwenyewe tu alijiongeza akaenda kuchukua vyombo akavipeleka jikoni, pia akaosha kabisa. Taratibu mdogo mdogo somo linaanza kumuingia kichwani. Julie hana mchezo, mchizi akizingua kidogo tu yeye anashika masikio. Sasa siku zilienda bila taarifa yoyote kutoka kwa wazazi. Walimaliza chakula chote ndani. Sasa Julie alimletea wazo mshikaji kwamba atumie pesa kidogo aliyobakiza kabla hajaisha kuweza kuifanya kuwa kama mtaji wafanye biashara. Mchizi hajawahi kufanya biashara yoyote katika maisha yake, hivyo anaona kama vile atazalilika. Julie alichokiona huyu bila matendo hawataelewana. Alichokifanya, alimtengea masahani tupu na kumwambia kwamba ili upate chakula inatakiwa ufanye kazi. Mchizi alichonga sana maana ana njaa, lakini pia chakula hamna ndani. Sasa mchizi alichokifanya ni alienda kwa rafiki zake kuomba chakula, lakini machizi wake walimkazia kinoma kwamba hakuna chakula ndani na pia hawana hela kabisa. Baada ya kukosa msosi, mchizi kinyonge sana aliondoka. Ukitaka kujua aina marafiki ambao ni wanafiki kwako ni kama hawa hapa. Ile mchizi ameondoka tu akafuta zao diko. Sasa kwa bahati mbaya Bobby naye alikuwa amesahau kibegi chake mule ndani, ikabidi arudi kukichukua. Alichokutana nacho mule ndani akajua kabisa hii ni aina ya marafiki ambao sipaswi kwenda nao. Hawakuwa na kingine cha kufanya mule ndani zaidi ya kubaki wanavunga tu. Mchizi wala hakusema kitu, alichukua kibegi chake kisha kaua winga. Hakuwa na haja wala hata ya msosi wao. Sasa hali ilikuwa ngumu sana kwa upande wao. Jamaa akaanza kuuza vitu vyake vya muhimu, cheni ya dhahabu, pete ya dhahabu, lakini pia kodi kalikali aliingia mtaani kwenda kuziuza. Sasa kwa bahati mbaya jamaa alikabwa na waone kwa sababu vitu alivyokuwa anaviuza ni vyenye thamani sana. Walimwibia simu yake kali, lakini pia na vitu vyote vya muhimu alivyokuwa anaviuza na kumwacha jamaa kama alivyo. Mchizi alilia sana kama mtoto unaambiwa. Sasa Julie biashara pekee aliona ya kufanya ni ya kuuza maji. Jamaa naye akaona bora ungane naye. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa mshikaji kwa sababu kwenye maisha yake hajawahi kufanya kazi ya kubeba kitu kizito kichwani kwa muda mrefu. Alijitahidi sana lakini ilifikia hatua jamaa akawa mzima kabisa. Basi kwa siku ya leo biashara ikawa imeishia hapo, ikabidi warudi nyumbani. Julie anamjali sana Bobby na kumpenda kama mtoto wake, kama mdogo wake kwa muda aliokaa wote, lakini pia kwa namna ambavyo Julie anapambana kwa ajili ya Bobby, jamaa alianza kumuona Julie kama dada yake. Kwa mara ya kwanza leo alimuita sister, akamwambia asante sana. Julie alishangaa sana leo kuitwa sister, lakini pia kuambiwa asante na Bobby. Alifurahi sana kusikia hivi kwa sababu naye alishakuwa mama hapo mwanzo. Basi siku zikawa zinazidi kwenda, wakaendelea kupiga zao biashara ya maji. Mchizi alijikuta amekuwa muuza maji maarufu kwenye ile mitaa. Alijikuta anaipenda sana kazi hapa, lakini alikuwa akipenda sana kampani ya Julie. Wanauza maji, wakipata pesa wananunua chakula, lakini pia wanalipia na mambo madogo madogo kama vile maji, umeme, lakini pia hata rent. Sasa kila anachokuwa anakipata jamaa anachukua picha ya wazazi wake, anaonyesha kwamba ni pesa ya kwanza ambayo ameipata kwenye Maisha yake kupitia kazi anayoifanya. Katika maisha yake alikuwa anajua kutumia pesa, lakini alikuwa hajui kutafuta pesa. Amewamisi sana wazazi wake, hajui kama wako hai au wameshapoteza maisha, lakini pia wako wapi. Julia anaelewa ni wakati gani anaopitia kwa sasa Bobby. Anampenda mshikaji kama mdogo wake, lakini pia kama mtoto wake. Kesho yake asubuhi jamaa aliingia jikoni kwa ajili ya kupika chakula kwa dada yake Julie. Kwa mara ya kwanza mchizi alijitahidi kupika chakula kitamu sana. Dada yake alimsifia na kumpatia hongera kijana kwamba amejitahidi. Taratibu ameanza kuimprove. Sasa baada ya siku kadhaa kupita wakiwa wanatoka kwenye biashara yao, walipofika nyumbani jamaa alishangaa kuona mbele wazazi wake. Ulikuwa ni wakati wenye furaha sana kwa sababu hakutegemea kama angeweza kuwaona tena wazazi wake. Ni wakati ambao kila mmoja alishindwa kuyazuia machozi ya furaha yasitiririke kwenye mashavu. Basi baada ya kukaa mzee na akaanza kuwapa stori kwamba walitekwa na mmoja kati ya mpinzani wake kwenye siasa. Shukrani nyingi sana walizitoa kwa ofisa ambaye amejitoa kwa hali na mali kuweza kuyanusuru maisha yao. Jambo linalotia faraja ni kwamba mhusika mkuu katika utekaji ameshafikishwa mahakamani. Ofisa baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo shwari kwa sasa aliaga kuondoka. Amefanya kazi kubwa sana na nzuri ambayo mzee mwenyewe aliappreciate. Basi angalau amani imerejea tena katika hii familia. Jamaa alifurahi sana kuona tena wazazi wake. Wamepita katika wakati mgumu sana wenye changamoto nyingi ambao umemfanya jamaa aelewe kabisa kwamba wazazi wake wana umuhimu mkubwa sana kwake. Unajua kuna muda mwingine kitu kinakuwa kina umuhimu pale kinapokuwa hakipo. Kesho yake asubuhi na mapema jamaa aliwagongea wazazi wake akaingia na tabasamu zito. Wazazi wake walishangaa sana kwa sababu sio kawaida ya jamaa kwenda kuwasalimia wazazi wake asubuhi. Kwa sauti ya chini sana na kwa upole inayoonyesha kwamba anajali, aliwasalimu wazazi wake. Alifurahi sana kusikia wazazi wake wako salama, akawaambia kwamba mtakapohitaji chochote kitu niambieni, mwanenu niko hapa. Wazazi wake walibaki kushangaa kwa sababu hawajawahi kuona kitu kama hiki kwenye maisha yao. Bobby wanayemfahamu ndo amekuwa namna hii. Walibaki tu kushangaa wakihisi labda ni movie tu ya muda mchache. Lakini siku baada ya siku jamaa alikuwa anawahi kuamka asubuhi, anahakikisha kabisa nyumba kaifanyia usafi, amedeki. Walikuwa wakishirikiana vizuri kabisa na Julie. Wazazi walibaki kushangaa tu kwa kila kitu kwa sababu kwenye maisha yao hawakuwahi kumuona Bobby ameshika hata mopa. Lakini mchizi wala ajali, anaona kwamba ni kitu cha kawaida na ndicho anachopaswa kufanya. Sasa ugomvi kati ya Bobby na baba yake uliisha kabisa, wakawa marafiki wakubwa. Walikuwa wakipanga mipango lakini pia wakishauriana nini kifanyike katika miradi mbalimbali. Miss Chaka alikuwa anafurahia sana kumuona baba na mtoto wako pamoja kwa sasa. Basi mzee ni wakati ambao naye alikuwa anajivunia sasa kuwa na kijana. Sasa wazazi walitambua kwamba kubadilika kwa tabia ya Bobby ni matokeo ya kazi kubwa aliyoifanya huyu mdada wa kazi. Walimuita na kumpatia shukrani ya dhati na kumwambia kwamba kuanzia leo hatachukuliwa kama mfanyakazi wa familia hii bali atachukuliwa kama mtoto wa familia hii. Flipside inaimaliza wakati ambao familia iliamua kufanya sherehe ndogo kwa ajili ya kumpongeza Julie kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kumbadili Bobby kwa kijana mwelevu. Ulikuwa nami storyteller wako 247 Vortex Star. Niache comment kama utakuwa umekubali mzigo, lakini pia kumbuka kwamba anajali sana mchango wako. Nikutakia wakati mwema, Merry Christmas and Happy New Year.